Hiyo jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Taifa imetangaza kusitishwa kwa shughuli ya kufukua miili katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Akitoa tangazo hilo, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki pia ametangaza mabadiliko kadhaa kwa maafisa wasimamizi wa idara mbalimbali za usalama katika kaunti ya Kilifi. Kufikia hapo jana, takriban miili 110 ilikuwa imefukuliwa kutoka msitu wa Chakama, kaunti ya Kilifi. Mtazamaji, ni taarifa kuu ya hii leo. Mwanahabari wetu anaiandaa muda usiokuwa mrefu, itakujia kwa kina. Kwingineko, mhubiri wa kanisa la New Life Prayer Center Ezekiel Odero sasa atasalia rumande wikendi ndefu baada ya hakimu mkuu katika mahakama ya Shanzu Mombasa Joe Omido kuamuru kuwa anahitaji muda zaidi kutathmini maombi ya pande zote mbili baada ya upande wa mashtaka kutaka mhubiri huyo kuzuiliwa kwa siku zingine 30 ili upate muda wa kukusanya ushahidi wa kutosha wa kumhusisha na maafa ya Shakahola yanayomwandama mhubiri mwenzake Paul Mackenzie. Tobias Chanji anaarifu.
Mhubiri maarufu Ezekiel Omboko Odero alisalia kimya huku akiwa ameishikilia Biblia yake katika kizimba cha mahakama ya Shanzu iliyokuwa imefurika, huku akifuatilia jinsi shughuli nzima ilivyokuwa ikiendeshwa. Upande wa mashtaka ukisema kuwa anahusishwa na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea mkabala na kanisa lake na kutuhumu kuwa ana uhusiano na maafa ya Shakahola katika kaunti ya Kilifi.
I mean, the same reports are being made about a death within the premises of the church.
Vilevile upande ule ukajaribu kumuhusisha na mhubiri Paul Mackenzie kuhusiana na kituo cha televisheni alichouziwa na Mackenzie na hata kulipa 500,000.
If that analogy, if that argument was to be sustained, then all of us who have bought second-hand cars, for instance, will be held responsible for whatever the previous owners did, including fighting with their wives.
Hata hivyo, wakili wake Ezekiel ambaye ni Jared Magolo alihoji kuwa baadhi ya vifo iwapo vilitokea huenda vilikuwa vya kawaida kwa binadamu na siyo makosa ya mhubiri huyo.
Because the investigator does not take that report to be the gospel truth. An OB report or a report being made does not make the facts being stated in that OB report to be the gospel truth.
Your Honor, Shakahola is exclusively and undeniably associated with a pastor called Mackenzie.
Upande wa mashtaka ulikuwa ukiomba mahakama kumzuia Ezekiel kwa siku 30 ili kukusanya ushahidi wa kutosha, maombi ambayo wakili wake alipinga Abadan Katan.
Having him in custody serves his own interests as the respondent. He has a name to protect, he's a preacher. But we are also concerned about the deceased, the community from which they hail from.
Your Honor, the application seeks to ask that you authorize a detention before trial and before a judge.
Baada ya vuta nkuvuta ya kama dakika 30, hakimu mkuu Joe Omido akaamuru kutoa kauli yake wiki ijayo tarehe 2 siku ya Jumanne.
And it also chances that Monday is also not a working day, as it's Labor Day or May Day, a public holiday. So in the result, the directions that this court gives is that the ruling in this matter will be rendered on the 2nd of May at 11 in the morning here before this court. And the respondent will, in the intervening period, remain in police custody.
Ezekiel ambaye alisindikizwa na maafisa wa polisi akiwa sako kwa bako na wafuasi wake, huenda wakakutana katika mahakama hii hii na mwenzake Paul Mackenzie siku ya Jumanne, kwani naye pia atapelekwa katika mahakama hiyo.
Na kwa sasa mhubiri Ezekiel Odero amesindikizwa hadi kituo cha polisi cha bandari ya Mombasa atakapozuiliwa wikendi nzima hadi siku ya Jumanne tarehe 2 atakapojua uamuzi kuhusu kesi hii ambayo inamwandama. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.